TikTok.
Kwani jana usiku si alikost Big Bosskhan? Na venye ile one week ago si alikuwa platform yako akipiga Bosskhan vita. So jana aliona coins. Majirani, majirani. Hai hai hai. Ni njaa inasumbua Nyako. Amwambiangi ukweli. Ni njaa inasumbua Nyako. Si usiku alikuwa na Bosskhan. Na she was number one person.
Asharudi kwa Bosskhan.
Siulize watu wacha nifungue comment section waulize.
Eh,
Wacha nikufungulie comments.
Uongo.
Wacha nikufungulie comments usikie. Si wako hapa. Ni njaa inasumbua Nyako, hakuna kitu kingine. Si usiku alikuwa na Bosskhan. Ni njaa ina akiona anagiftiwa.
Alikuwa na Bosskhan comment section.
Ah, foreigner. Foreigner. Ni njaa. Uliza hawa. Ni njaa inasumbua Nyako. Ni njaa. Alikuwa na Bosskhan mpaka wakacheza game. Ni njaa inasumbua Nyako. That is why Bosskhan akigiftiwa, hey, foreigner, foreigner. Sijui mtu ni alien. He's not worth it. Yeah. Wapi? Ni njaa. Ni sasa jana bwana hakumtusi. Si ni njaa.
Na yako mtusi wakiwa one on one. Guys, mimi nawaambia msiweke hizi vitu kwa roho. So mimi naona huruma nikiona mtu anakasirika eti Kolo amechambana na Nyako. Sasa unakuja kutusi Kolo ama unaenda kutusi Nyako Eh.
Ni njaa. Unaona saa hii ni njaa. Alafu number 2, Geoffrey sasa hii wameuliza Geoffrey. Geoffrey ndiye ameumia. Na Geoffrey anaumiza sasa, ona Geoffrey sasa wale nyang'anya Geoffrey gift azufu. Wakadanganya Geoffrey sasa wamechukua gift za Geoffrey, Geoffrey amebaki hapa akiwa tu. Maka tupeana ule ya TikTok pia kuna useless people that. Yes. Walidanganya Geoffrey hapa yeye sijui nani nani. Geoffrey sasa amekuwa useless. Washanyang'anya Geoffrey gift azufu.
Thank you my sister.
Wamenyang'anya Geoffrey gifters wote. Wote. Na niliambia Geoffrey vizuri, Geoffrey, I know people. Nyako akiona coins anaweza simu mpaka kwa Bosskhan. Si alisimu. Nyako alilia kwenye hawezi host Bosskhan hapa. Unakumbuka platform yako Chicha? Unakumbuka? Ama ukumbuki tu last week?
Nakumbuka. Yeah.
Venye Nyako alingana kutusi Bosskhan. Akiona coins. Ni njaa, ni njaa inasumbua tu TikTok. Ni njaa. Mimi hakuna kitu mmoja niambia. Ni njaa inasumbua huyu mama.
Kusema ukweli, watu tuko njaa sisi wote. Apart from
Eh, in any case, ni njaa. Chicha, any case, ni njaa yenye mtu atakayo mwambie.
Lakini kulia eti, ile ya kulia ndio sikuona ikiwa na maana, sababu mambo ya bullying, wacha niwaambie, mambo ya bullying ilianzianga wakati Nyako alijoin. Nyako ndio alikuwa anatukanyaga sisi watu wa kuombaomba coins daily tukicheza game. Hapo ndio mambo ilianzia. Eh? Hapo ndio maneno ilianzianga TikTok. Kwa hivyo kama umewahi bully mtu, na mimi sisemi eti namsengenya yeye, hapana, nasema hivi. Kama Collins hapo, huwezi kuja hapo ulie eti watu wamekuanika, tumekuanika mahali na mtu fulani. You cannot cry. So kubuliwa hapa na kubuli ni kawaida yetu TikTok. Na nyinyi wenye mko hapa mnapenda mambo ya kubuli. So nyinyi msibebe chuki ya mtu uende kutusi Nyako juu wamekosana na Kolo. Ama watu wa nini waende kukutusi Collins juu wamekosana Nyako. Utabaki kwa giza.
Mimi naye nitasema ukweli, whether mtu anataka kama utaki, chukua kidole mbili, ingiza kwa mkundu unyonye.